Familia moja kutoka eneo la Outspan mjini Eldoret inaomboleza baada ya watoto watatu kufariki kwenye mkasa wa moto usiku wa kuamkia leo. Watoto hao walikuwa wametembelea baba yao mjini humo anakofanya kazi, huku chanzo cha moto huo ukiwa bado haujabainika.
Saa 5:30 ndio mtoto akakimbia, ndugu yake akakimbia akaniita, "Baba, nyumbani huko manyumba imeshaporomeka, watoto wetu wamekufia kwa nyumba." Na kweli nilijaribu nikakuta wasamaria mwema wako kupambana kujaribu kutoa hii watoto, lakini tulishindwa namna, lakini Mungu alituchukua hii watoto wakaenda tu hivyo, hakuna namna yoyote. Na hii watoto hakuna pale nitapeleka, hakuna chochote, hata nini, nguo yote iliungua na wachumeni yangu hapa. Sisi wote tulibaki tu hivyo, hakuna nguo, hakuna chochote, hakuna vile tutasia. Hata hii watoto sijui vile nitazika.
Niliposikia watoto wameungua ndani ya nyumba, nikahuzunika, kwa maana huyu ndugu yetu hatuna chochote na hatuna uwezo, tunaishi nje kwa ajili ya watoto ndio tukule. Kwa hivyo tumeshindwa, tutazika watoto namna gani na tutazika wapi? Na hatuna mbele na nyuma. Kwa hivyo kila kitu yote bila imeungua, tuko na huzuni mingi.
Naam, ni taarifa ya kuhuzunisha mno mtazamaji. Tukiachana na hayo ni kwamba kamati inayoendesha